Kwa majina naitwa Gabrieli, mtaalamu wa mifugo, lakini pia mtaalamu wa hizi keji za kitaalamu zaidi kwa ajili ya wafugaji wote wa kuku wa aina zote. Hapa tupo Ntyuka kwa mfugaji wetu ambao tumeweza kumtengenezea keji yake hii ya kuku zaidi ya 600, lakini hapa ameanza kwa kuweka kuku 400. Kama mnavyoweza kuona kuna mifumo yote tumemwekea. Mfumo wa kwanza kabisa ni mfumo wa chakula ambao ndio huu hapa. Kama mnavyoweza kuona watazamaji wetu, kuku wake hapo watakuwa wanakula chakula kupitia hizi hapa nafasi kwenye mfumo wetu wa chakula. Lakini pia tuna mfumo wa mayai huu hapa, ambapo kuku akitaga mayai, mayai yatakuwa yana flow kutoka huko aliko yanakuja hapa mbele. Hivyo inakuwa rahisi sana kwa yule mhudumu wa mifugo, anakuwa tu anapita na maeza na ndani yake ya kuchukulia mayai, anachukua mayai anaondoka. Lakini pia mfumo mwingine ambao tumemwekea ni mfumo huu hapo wa kinyesi, ambao mfumo huu ni rahisi sana kwa kufanya usafi. Kama unaweza kuona, kwa mtu anayefanya usafi itakuwa ni rahisi sana, atakuwa tu anavuta bati lake kama hivi, kama mnavyoweza kuona analisafisha hili bati. Baada ya hapo likiwa safi analiweka kirahisi kabisa. Kwa hiyo muda ambao wangeutumia kusafisha banda kuku akiwa chini inakuwa ni mrefu zaidi, ila kwa keji zetu hizi itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kusafisha banda lake ndani ya muda mfupi sana bila shida ya aina yoyote ile. Lakini pia mbali na mifumo hii, pia tumemwekea mfumo wa maji upo upande wa nyuma. Kuku wake wataweza kunywa maji muda wote na hawatayachafua hayo maji wala chakula. Kwa hiyo ndugu watazamaji wetu, mifumo yote imekamilika hapa: mfumo wa kinyesi, mfumo wa chakula, mfumo wa mayai pamoja na mfumo wa nyuma kama mnavyoweza kuona, ambao mfumo huo upo ni automated. Sosi ya maji imewekwa nje kama mnavyoweza kuona. Kwa hiyo hapa kuku watakuwa wanakunywa maji muda wote na maji yatakuwa kwa muda wote. Mfumo huu wa maji ni automatic. Nje ya banda letu tumemwekea sosi ya maji ambapo tumemwekea matenki ya aina mbili. Tenki la kwanza ni tenki kwa ajili ya maji ya kunywa, ambalo hilo mhudumu hata na haja tena ya kubeba sijui zile vifaa vya kunywea maji kuku kuwawekea, hapana. Atakuwa tu anahakikisha maji yapo muda wote kwenye tenki lake. Lakini pia mbali na hilo tenki la maji ya kunywa, tumewekea pia tenki la special kwa ajili ya kuwekea dawa. Hivyo dawa kama za minyoo na nyinginezo, atakuwa tu anaweka kwenye sosi yake, anaruhusu, basi kuku atakuwa anapata hiyo chanjo kupitia mifumo yetu hii ambayo ni automatic. Kwa mtu yote ambaye anahitaji kutengenezewa keji kama hizi au kufungiwa mfumo wa maji pamoja na mfumo wa chakula kwenye banda lake, anaweza akatutafuta kwa namba hizo ambazo zinapita chini ya video yake kama mnaweza kuziona. Sehemu yoyote ile, mkoa wote ule, sisi tunapatikana, tutajua kumfanyia hiyo huduma. Karibuni sana Mkulima Smart.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.